Kupigiwa na Kindiki tukiwa kwa hiyo meeting, Kindiki akamwambia ataleta 5 million Sunday. Akasema ataleta 5 million Sunday. Tumkubalie akuja na watu wake asupport Kaluma Boy na 5 million na tukae chini tuongee. Do you know what we did? We told Bishop, and I am challenging Bishop. Junuo umetuma Teacher Shei hapa and other people. CID ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Priscilla wa Imani ni ukweli ama si uongo? Anapika huyo ni mama. Ali offer 5 million. Tukaambia Bishop, we don't need the 5 million. Mahali tumetoka na mahali tumefika, kuchukua 5 million ya Kindiki ni kama kusema ya kwamba wana youth wenye wamekuwa wakipigania nchi wameisha na watatusurubisha sisi wote, and I have the priority to take the 5 million, na tulikataa. Bishop Ben akahuzunika mpaka akatuambia venye mnataka ndio tutafanya, na tulikataa politicians. I want you to understand the points here. We decided to reject Kindiki to come to JCM that time, na ndio maana alienda 2 days ago, sijui one day ago. Are we together? Tukakaa chini, Bishop Ben akatuambia program, tukapanga program. But the worst thing that happened, program ilifutwa asubuhi wakati tulienda JCM. Program ikageuzwa. Tukataja watu ambao wataongea ambao wamekuwa na sisi. Tisha Shei akiwa mmoja wao. Sphinx Mauno and the rest of these people can confirm. CID ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
He was one of the people wenye walikuwa naongea. He was one of the people wenye alikuwa naongea, lakini akahepa in between the program na akaenda. Nikamuita, kama mnakumbuka vizuri, nilimuita lakini alikuwa amehepa. Wewe unafikiria wewe unatupanga hapa wewe.
Yeah.
He was amongst the people ambao walikuwa wanaongea. Pandisha Xtian hapa, nimemuona hapa. Tisha Shei alihepa, hakuongea. He ran away.
Aha. Kimundu kihutu.
Peter Shei, Bishop Kiengei akaniambia they are the people that will not speak on my church and they will not sing in my church. Mtu wa kwanza, don't allow Githaiga wa Shai to speak. Don't allow, ni ukweli CID tulikuwa hapo.
Yes.
Don't allow Bishop Mehemehe, ule kijana anaitwa Mehemehe mwenye alikuwa na tusingi Bishop kitambo, aongee. Don't allow Shokora ya Nairobi to sing in my church. Lakini nikiangalia Githaiga amekuwa na sisi, nikiangalia Bishop Mehemehe amekuwa na sisi, nikiangalia Shokora ya Nairobi amekuwa na sisi. Comment section nataka munijibu, niliwapea nafasi hapa, sikuwapea? Nyinyi ndio mliniambia nikuwe MC, niliwapea ama sikuwapea?
Uliwapatia, tuliona.
Na wote wakaongea, hata ile video yenye Tisha Sheia amemake niliwapea wote waongee, kwa sababu sisi ni sisi and we believe in one language and that is who we are. Let me tell you something. Tangu tutoke JCM, Bishop Ben have never called me or texted me kuniambia ni aje bro, asante kwa kuleta watu huko, asante venye mlikuja na tuko pamoja. He never did. Bishop Ben alinipigia one month ago wakati alikuwa na kanyangwa na nani na Githaiga, akani text alafu akadelete, but alinipigia simu akaniuliza Githaiga ananiuliza nini? Nikamwambia mimi nitaongea na Githaiga Juu uko side yetu na unasimama na sisi, we are standing with those people who are standing with us. To make the point clear, tumekuwa na leaders, wacha ni tuwaite politicians. Tumekuwa na leaders ambao wamekuwa wakitusupport. One, Babu Owino, Sonko, Sifuna and the rest. Tumekuwa tukiwaita na wanakuja kwa sababu they believe in our movement.
From here. Let's start from here. But let's start from here, MC.
Wacha mambo mingi bro.
By the MC Chris, I don't understand why you are here. You're the one who is the one questioning. But one time the people will come to know. By the way, somebody will record this. But MC Chris, I don't understand how you're the one here who is giving me some kind of
Bro, your English is enough.
Who
ultimatum of
Answer the
are the
condition.
questions.
six names? Can you give us the names?
Answer the questions.
Who are the six names?
Stop diverting. Answer the questions.
Let's say the truth. Let's say the truth. I want to answer the names, but I'm just here telling MC Chris that, I mean,
Say the truth.
MC of the year.
I still don't understand why you are the one
Na wewe ulikuwa MC before me. Answer the
Who
who is
question.
are the six names?
MC Chris, MC Chris. I don't understand.
Achana na Chris. Hapa kuna watu 2.5K wanangoja majina, sio Chris peke yake.
No, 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 no. I'm not talking to you. I'm not talking to you. Me, I'm talking to.
Okay, Shashei, if MC Chris is the problem kukuuliza swali,
I'm giving my own. I'm giving my own. Listen, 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 listen,
You have
Kenyans are
listen,
betrayed the
asking you, who are
listen, listen,
young people of this
these six
listen,
country.
people?
listen. There are six names. There are six names which I'm about to unfold. And I mean, it doesn't have to be that I am being chaperoned or marshaled to like go to a specific way. But I want to tell MC Chris, I want to tell Mbanya. First of all, let me start with MC Chris. MC Chris, me, I'm not here to be marshaled to a certain way of speaking some way. And MC Chris, again, I'm wondering how you are here telling me to give out the six names. MC Chris, I mean, I've left that to God the way the bishop leaves it to God. But let me go to Mbanya because at least Mbanya has got some kind of maneuver here because the name is not there. Mbanya, let me tell you, I mean, you're making a big mistake, and very soon you're going to understand why I'm telling you that you are treading a very dangerous road. This is dangerous, and you cannot, this is not sustainable. Of course, you want to portray yourself as somebody who is not very fearful, you are fearless and everything. But again, who you are trading with, take my advice, very soon, in the next year, you will tell me that, hey, listen, of
You threatening me?
Names, names bro, names bro, names bro.
course, you told me the truth. But let me tell MC
Wewe wacha story mingi za jaba.
Are you telling me what you guys have
Chris, MC Chris, MC
Usifikirie wewe ni ka
planned?
Chris, MC
special.
Are you guys telling me
Chris, MC Chris,
Don't feel like you are ka
what you have planned
MC Chris,
special.
with me?
MC Chris, MC Chris,
Kukufa ni siku moja.
Tumenyamaza juu ya heshima.
MC Chris, we are going there. We are going there.
Kukufa ni siku moja,
No problem. No
Mambu, nyamaza
bro.
problem.
mambu.
Why you
No problem.
Tumenyamaza juu ya heshima
No problem.
threatening me?
na kitu unaongea ni
No problem.
Kukufa ni siku moja.
ujinga.
No problem.
Thank you for telling me what you guys are planning.
No problem.
I'm letting you
No problem. No problem.
Kukufa ni siku moja,
know,
I mean, we go there.
bro.
I'm letting you know, giving you
We can go there.
Kukufa ni siku moja.
I mean, we can go there.
a chance to speak, giving you a chance
I mean, that is absolutely
Kenya, power belongs to the people.
to speak. It does not mean that you are bigger than some of us
I mean,
Power belongs to
and
again, again,
the
everybody who is here.
again. It seems like these two people.
people. And power belongs to the people.
It seems like no. It seems like MC Chris.
Unasikia?
It seems like MC Chris.
Unakuja kunithreaten hapa ati
Wewe jibu maswali
MC Chris. MC Chris.
kukufa ni siku
It
ya watu
ngapi?
seems like
sita.
Ni siku moja.
Wewe jibu swali, wewe jibu swali ya watu sita na sisi tujibu.
Mbanya and MC Chris had come together. I mean, I will always tell people the truth. It seems like MC Chris and Mbanya, again, allegedly, maybe you guys have like come together before this life because
Wachana hiyo come together. Unapewa platform uongee, uongee.
I'm wondering why MC Chris wants me to mention those names very, very,
Mention. Kwani ulikuja ukasema nini? Si
If he is there,
very quickly.
mention.
mention him.
Unafikiria kuna kitu tunaogopa?
I mean, no.
Just mention. Now, unajua Teacher Shei, kidogo tu acha nikwambie Teacher Shei.
Ati
Don't, no, don't, no.
I'm just saying, MC Chris, MC Chris, MC Chris, I'm just wondering,
anakuja hapa kunithreaten na kifo. Bro, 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 bro.
Banya, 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 banya.
MC Chris, I'm just wondering why you are here giving me questions to answer.
I'm not used to this. I'm not used to this.
MC Chris, MC Chris, MC Chris, I'm just
Wewe sikiza vizuri wewe. Wewe kijana wewe. Wewe kijana sikiza hivi. Wewe Teacher Shei. Wewe sikiza hivi. Bishop Ben akasema anapatikana Friday. Sawa? I passed the information. Tulikuwa mpaka live. It is on the record. Mimi nilikuwa hapo. Swings Mauno alikuwa hapo. Priscilla Waimani alikuwa hapo. CID alikuwa hapo. MC Xtian alikuwa hapo. Xtian alikuwa hapo na wengine. I want to differentiate this. The reason why we met at Mark Hotel ni kupanga program Ya Thanksgiving. Program ya Thanksgiving. Tukiwa kwa hiyo meeting na nimeweka hiyo post Facebook. Tukiwa kwa hiyo meeting, Bishop Ben akakuja na watu wake wenye anafanyaga na wao kazi, tupange program ya kwenda JCM.
Anahitaji kutuambia who are the six. Na hiyo threat anakuja kunithreaten. If anything happens to me, bro, mimi I have never lived my life in fear. Kasongo cannot be the first one to make me live in fear. Ati juu ataniua. Hata akina Moi wako wapi? Yeye ako sure aje ataona next year. So my friend, mi si kujileta huku, kuna mwenye alinileta huku. He knows how to protect me. Alright? Number two, amesema sijui ati aliitwa, oh sijui akaanza kuleta story hadi za Sifuna hapa, ati akaambiwa sijui wakafanya nini Sifuna. Bro, tafuta lives za wajinga, ukafanyanga lives za wajinga huko. Ati huyo msee just one day, just one day, ile siku Ruto anakuja kanisa hapa ya Kiengei, the guy creates a frenzy. He wants to put the entire TikTok on a frenzy mode. Ati nani ameenda missing, blunder guy. Hiyo kitu ikakataa kushika. Bro, we're not stupid. Mama gave no fool. Mama gave birth to no fools, eh? Ithuĩ twĩtagwo Agĩkũyũ tũmathomaga me bahasha. And then the guy comes here playing the tribal card. Oh, sijui you guys, sijui sasa mnafanya nini kwa sababu I'm not from you, I'm not from Murima, I'm not one of you. Teacher Shay, if you're listening to this live, you owe Kenyans the truth. You need to tell them who are these six people that Kigen alikuambia. Who is that TikToker ati anapigia Alinuno? Anaitwa Alinuno ama anaitwa Alinuno? Ati regional commander unamwambia ati utatoa Blunder guy mahali yako. Alafu ati anakuja anatuambia ati Blunder guy, he's not the one who's been posting. Ati he's been missing. Bro, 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 we deserve better. Sisi si malenge. Ati ukiangalia account ya Blunder guy ametoka kupost like 10 minutes ago. Watu wanamwambia he has posted 9 minutes ago. Alafu natuambia ati he's gone missing. Where did you get that information from? Why is the government and the police so comfortable talking to you? Why are they telling you the six people? Mbona hawapigii watu wengine, ni wewe wanapigia? 1 plus 1 equals 2. So the next time unakuja na vitu kama hizo, my brother, utafute watu hawafikirii, utafute tugege. You go play with their minds, not here, not on my platform. Why is the government so comfortable talking to you, telling you about the six people? Na ndamwĩra ũguo, we tell him to name the six people and then he gets into a defense mode. Anaanza kusema, oh Mbanya, now he makes the show about me. Bro, I thought you are learned. I thought hapa bro manze, kizungu si kumaanisha hapa. I thought we deserve better. Usitubebe malenge hivyo tena. Don't.
Boniface kwa akaunti yake alipokea pesa ngapi in total?
Sasa tuingie hapo.
Jibu tu.
Yeah. In total, Mama Boniface received 2.7 million Kenyan shillings that was given by HE the President William Samoei Ruto.
Thank you.
He gave out 2 million
Relax. Relax. Relax.
In cash. Yes.
Relax. Guys, hiyo pesa iko ina record, iko kwa record. Tulieni tu guys. Niliwaambia if you want to address an issue, address with evidence. Itakuja tu saizi. Now let me ask you a question. Baba, andikeni hapo 2.7 guys, 2.7, andikeni 2.7. Sasa ni mimi na wewe, andikeni 2.7. Baba Boniface, juu unajua what happened. Amereceive pesa ngapi?
Nikifanya hesabu ya pesa ya Baba Boniface, like if I say I do all the calculation from sisi kwa sisi, the money from the committee, the money ya Sonko, hiyo pesa yote
Total. Go to the total.
The total was roughing, it was going up to 2.3. Alafu uongeze in that 2.3, ongezea 447 and 57.
No, nipe total, nipe total mama, nipe total.
Nakumbuka sasa hiyo 2.3, sasa ongezea 450, 457.
So approximately 3 million.
Yes.
So Mama Boniface received 2.7. Ni mimi nimehanga ama ni nani, guys? Ni mimi ama ni
Tunakusikia.
Okay.
Ni yeye amehang.
Unajua, let us work with evidence, guys. Let us work with truth. And let us just work with justice. That is what we are and this is who we are. Ni kama amepigiwa simu akaambiwa ashuke. Unajua mtu akinyamaza si mjinga. Tunakuwa tumenyamaza. Hebu niweke big screen before arudi hapa. Bro amenipigia. Hi. Yes. Hello?
Hello.
We ni nani?
Elizabeth Kisemba.
Unataka nini?
Naomba tu nipate pesa ya kunifikisha hospitali, yake naumia.
Ati hospitali. Ngojea kidogo mama, tunadili na important issues. We ni mgonjwa, enda hospitali, ukifika hospitali nipigie.
Yes, I was being food poisoned.
Na nani alikufood poison?
Ni mama.
Ati wacha distraction baba, tulia.
Naomba tu unisaidie na pesa nipande pikipiki.
Wacha na chukua pikipiki.
Na andũ ao. We niwe mũthuri wake.
Mimi ni bwana yake. Haya, huyo demu ameenda wapi? Niweke big screen.
Uko big screen, Chris.
Oh, pole. Wacha niwaambie guys. Unajua